Ni mwema, tena yeye ni mwaminifu, tena yeye ni mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapompenda Yesu naye anakupenda. Haleluya. Unapomtumainia Mwokozi, yeye hawezi kukutupa. Kila wakati atakuwa pamoja nawe katika maji mengi, katika mabonde, katika miteremko, katika kila aina yoyote ya pilika pilika ya dunia unapitia, Baba atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika twende moja kwa moja katika neno. Tafuta Yakobo. Tutafute Yakobo 4 kuanzia 1. Tujifundishe mahali pale, tujue ni nini inayoleta shida katika mwanadamu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba yangu aliye juu mbinguni, mfalme wa amani, ninakushukuru Baba, ninasema ni asante Mungu wangu. Umekuwa mema Baba katika maisha yetu Baba. Umekuwa mwaminifu katika maombi yamepita mahali hapa Baba. Umekuwa tena mwema katika neno lilipita mahali hapa Baba yangu aliye juu mbinguni. Tazama Yesu, nami nimesimama mahali hapa Baba. Naomba kibali uachilie mahali hapa, kibali cha neno Baba yangu. Ninapenda kunena nisinene yaliyo yangu, bali Baba shusha malaika kwa neno, anene nami mahali hapa Baba, kwa maana nikisema naweza peke yangu, Mungu wangu najidanganya mbele zako. Simama nami mwanzo mpaka mwisho, sifa na utukufu ni kwako, kwa maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Kuanzia 1 nasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humo katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mbadilishie huyo mic. Wengine hawasikii waseme ni maneno ya Jane. Bwana Yesu asifiwe. Mbadilisheni mic. Arudie kusema, kwa maana tuna vita na Mungu anauliza vita vyatoka wapi kati yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko tulitoka. Haleluya. Vita vyatoka wapi kati ya Kristo? Sio ndani ya hizi miwili zinazotusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mdomo tuliopewa ndio unaleta vita ndani ya maisha yetu. Haleluya. Vita vyatoka wapi walokole? Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wataniona katika mtandao, mapastors, kina nani, walimu wa makanisa, nataka kuwauliza vita vinatoka wapi kati yetu kama watu waliookoka tukamjua Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Vita vilio ndani yako, vita vinakuja kwetu kwa ajili ya tamaa. Tamaa inaleta vita ndani ya maisha yetu. Tamaa ya mwili inaleta vita ndani ya maisha yetu. Tukatae tamaa, tumkamate Kristo. Hizo vita vinavyotuandama vitatuondokea. Vita vya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinaweza kufanya wewe kuwe mtu wa panda leo mbegu, panda mbegu kesho, kwa ajili ya tamaa inayokuja ndani ya viungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tamaa ya dunia hii tunaikataa kwa jina la Yesu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, kamata Kristo na uridhike na kile chako kinachokuwa na Mungu. Zinatuletea vita ndani ya maisha yetu. Vita vinaleta, yani tamaa inaleta vita ndani ya maisha yetu, ndani ya ndoa, ndani ya uzima tuliopewa. Mungu amekupa uzima, amekupa kala nzuri sana, lakini tamaa, unaona mwenzako anang'ara, akipita mbele yako unaona anawaka waka kama taa, unataka pia ubadilishe rangi. Hiyo ni tamaa ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Simama na ile yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wacha kuwa na tamaa kwa sababu leo Jane amevaa nguo kutoka Dubai, na wewe sasa unataka tamaa upimane na mimi. Hutawezana na mimi. Tamaa kurusha mahali pabaya. Ridhika na hii. Haleluya. Wewe simama kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama najua uko na mke wako ni small kama Jane, kubali na ile hali yake iliyopenda. Usiwe na tamaa ya kupeleka katika viungo vyako vinalegealegea kwa sababu ya tamaa ya dunia hii. Ridhika na huyo mke wako, barikiwe naye. Ridhika na huyo mume wako, barikiwe naye. Tuache vya tamaa ya dunia hii.
Mbele. Mjinga ni nani? Mwenye tamaa. Tuambiwa turidhike na chochote kile ulio nacho. Kama ni kidogo, Yesu ataongeza. Wewe zidi kuzama ndani ya Yesu, piga teke tamaa, mwambie Baba, mimi nataka nifuatane na wewe. Mimi nataka nione njia yako. Mimi nataka nikae katika njia yako. Tamaa ya dunia hii nipeleke popote. Acha nikukamate Kristo nishinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ni mbaya vijana, mwache kupenda penda kwa sababu mwenzako leo ameshona nguo. Mwenzako leo ameweka wigi. Tamaa ya kuingia kimwili. Umesahau Kristo amemweka wapi? Na hii ni hekalu, hii hekalu nataka uilinde. Kila mmoja, hata si vijana peke yake, hata wamama wenzangu. Linda huu mwili, ni hekalu ya Kristo. Ondoa tamaa ndani ya mwili. Yesu ana kama alihapo, unapoweka tamaa ndani, ikuendesha vile upendavyo. Ili huyo Kristo umemweka wapi? Kwa hivyo sisi wote twapenda penda. Tukatae dhambi ya kupenda penda, tumkamate Kristo. Haleluya. Yesu ndio njia. Kwa Mungu hakuna kupenda penda, wapendwa. Na tamaa Yesu ameikataa tamaa inayotuongoza katika viungo vyetu. Hatukuwekewa tamaa ndani ya viungo vyetu. Tamaa unaweza weka ndani ya mwili wako ni kumrukia Kristo na kumtafuta Yesu kwa roho na kweli. Unapojua saa ya maombi imefika, bila haraka ingia hekaluni mwa Mungu. Vile Petro na Yohana alikuwa anaingia hekaluni mwa Mungu saa ikifika ya maombi. Hiyo ni tamaa tamu sana mpendwa. Kwa maana unapigana na ulimwengu wa giza. Unashinda kwa sababu ya Yesu. Tuache tamaa ya kimwili. Haina pale inatupeleka. Tukamate Kristo tuweze kushinda ulimwengu wa dunia hii. Ukatae ukubali, nimesema wacha tamaa ya kimwili nayo kuongoza ovyo ovyo. Tukamate Yesu tuweze kushinda ufalme, tuweze kushinda mwovu shetani. Haleluya. Yesu anapomkamata unakaa mahali pazuri. Unapokuwa na tamaa shetani anakulipeleka, lakini Yesu anakuambia tulia hapo. Unasikiliza sauti inayotoka mbinguni na unatii, unasonga mbele na Yesu. Haleluya.
Amen. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Bwana unatamani sana. Unaona mtumishi amewekwa hapa ni pastor wetu, baba yetu wa kiroho. Unatamani sana umpite na huna huo mamlaka hujapewa. Na simame pale pale Mungu akuinue. Simama kwa huduma yako, utoe tamaa. Ridhika na kile chako umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwana kaa chini ya baba yako, ungoja Mungu aliye juu mbinguni akuinue. Usiwe na tamaa ya kufanya mpaka uingie jehanamu. Mwatamani muwe navyo na hamna kitu. Watamani vya mwenzako, maana ameandikwa kazi ya poti na wewe hujafika mahali pale. Mwambie Baba, hata mimi nataka kufika pale. Tamani kwa uzuri, si kwa ubaya, kumwendea kwa waganga. Unapoenda kwa waganga umeshindwa kwa jina la Yesu. Hutafanikiwa hata popote. Tamaa kuweka chini chini mpaka uingie shimoni. Wewe ndio ridhike na kile chako uweze kuwa na vitu. Wacha tamaa mbaya itakupata kile ulio nacho unyang'anywe. Tamani mbaya mpendwa. Ridhika na kile chako. Usitamani na hauna lolote. Tamani ukisema nataka niwe kama fulani, na uinuliwe ukuwe kama fulani mpaka ushinde kwa jina la Yesu. Tamani tamaa yako ni nzuri, si tamaa ya wivu. Wivu inaweza kufanya ukaenda kwa wachawi, ukaacha Kristo ukaenda kuroga. Kumbe unajisugulia sugu ya maisha. Ndio kwa yaani fukara wenye hauna jina. Ulikuwa na dela mzuri, iweze kulaluka na isho, huwezi kupata hata shilingi ya kununua. Kwa maana ulitamani mwenzako naye anamwabudu Kristo, na wewe umemtamani mpaka umemtamani na wivu. Umeenda mpaka kwa waganga, umemwacha Kristo, hauna bidii, utachapwa. Sasa ukisema oh, Yerusalemu hakuna Mungu, mahali hapa pana Mungu. Sikusifiwa tu ukuja watu usijui nini. Hapa pana Mungu unapofuata sheria za Mungu. Unapoacha mambo yasiyofaa, tamani kwa roho safi na Mungu akubariki. Haleluya. Tamani vizuri, mume mwenzako kama ni mzuri, mwambie Baba, mimi sijafanikiwa, lakini ukinipa kama yule, naomba kwa uzuri, si kwa ubaya. Baba atakupa chema kuliko kile kingine tunatamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Haleluya.
Amen.
Mwatamani paka maua na mna wivu hata hamwezi pata. Tuko wengi hapa tunasema tumeokoka, Yesu ni Bwana. Tunakaza mwendo kuangalia vitu, tunaimba, tunatamani, tuna tamaa mbaya zenye zina wivu. Hatutaki mwenzako ainuke. Mwenzako akiinuka kwa huduma anataka Ufunguliwe kiimani, ufunguliwe kimaisha, ufunguliwe kihuduma. Hata ndani ya ndoa yako ufunguliwe. Mungu anapokuwa na wivu kwa wenzako, hutafunguliwa. Mwenzako anapovaa la mpya unamwonea wivu. Wewe omba pia Mungu afungue mlango pale. Sio ndoa mwenzake ishe, yako ndiyo itaisha kabisa.
Amen. Wala hamna kitu kwa kuwa hamwombi.
Haleluya.
Amen.
Unafanya vita vya kupigana tu na midomo. Pa, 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 pa. Lakini hamuombi Mungu aliye hai. Lakini uniombei mema, unapigana na vita vyenye si vyako. Wewe pigana na vita vyako, Mungu aweze kukushindania. Wacha kupigana na mwenzako ndio huwezi vita vyake. Wewe unakula sima umeshiba na mtu amefunga wiki moja. Mnawatoshana nyinyi. Alafu anainuka unaanza kumpiga vita. Utapigwa wewe mwenzangu. Ndio urekebike kwa Yesu, achana na wivu na chuki. Urekebike kwa Mungu, uombe maombi ya kweli, wacha maombi ya ila. Sasa utaona Yesu akukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kisiyowezekana kwa Mungu, kuwa na roho safi. Lakini unapokuwa na roho mbaya utapigwa kila wiki. Utadhoofika afya kila siku kwa sababu ya roho mbaya iko ndani yako. Mapepo hayataondoka, ndio unayajaza kwa sababu ya roho mbaya. Achilia moyo wako, weka Kristo, tenda mema, uweze kumwona Mungu naye akikufungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutende mema tumuone Yesu. Tuache mapigano ya midomo. Tuache makombo ya kivita kihuduma. Tuache mambo yasiyofaa ndani ya watu. Tenda mema kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hudumia kabila zote, usiwe na ubaguzi. Haleluya.
Amen. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Haleluya.
Amen.
Mwaomba vibaya. Alafu ukitoka unasema sibarikiwi. Mahali hapa kuna baraka. Mahali hapa kuna kufunguliwa. Mahali hapa kuna kubadilisha mtu. Hizo zote ni baraka. Unataka kujenga ghorofa, utaijenga lini wewe chafu? Wewe unabadilisha. Sasa hiyo umevimba. Hata mlango mdogo hawezi pita. Hizi nilipata kwa nini? Kwa nguvu zangu. Na ulikuja Yerusalemu chakara. Una nia, una mbele wala nyuma. Vile jana alivyoingia mahali hapa, kama ungeniona ungenihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa umebarikiwa, umeinuliwa, bado useme ni Bwana. Wacha na mimi nisimame na kanisa mahali kuna legea. Unasema ni yangu, wananiombaomba. Nani anakuomba? Wacha ukachapo uone vyote vitaisha kwa jina la Yesu. Umeacha Mungu, zile baraka umepata kwenda nazo kwa waganga. Kuna kikao nyumbani unasema ni mimi, lazima kama sijafika hawezi fanya lolote kwa sababu mimi ndio mwenye pesa. Nakwambia dada, hivyo ndio kuvitumia vibaya. Unapobarikiwa saidia kwa roho safi. Nyumbani saidia. Ukuta mwenzako leo anajua mpe chakula ale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anazidisha. Mahali panapenda anasema acha nijaze. Kwa maana mwanangu nilimbariki kwa wema na anatenda kwa mema. Lakini si ujivimbe kwa sababu Yesu amekubariki. Unavitumia vibaya, sio vile neno linavyosema. Na mbele za Mungu haoni furaha na wewe. Mungu anaona unatenda dhambi mbele zake. Yesu asifiwe. Vitumie kwa wema. Ukipata ndoa njema usiringie mwenzako, maana amepata mwenye ana shilingi 10. Wewe umepata wa milioni, mwenzako amepata wa 50. Mwambie baba, unajua siku nyingine na mimi nitafika wapi? Pale. Lakini wewe unaona unapata bwana wa Prado, mwenzako anapata bwana wa baiskeli. Ile Prado itaisha. Itarudi wa baiskeli apande Prado na wa Prado rudi kwa baiskeli. Kwa maana umetumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama na Yesu uone baraka zako. Simama na Yesu kweli kweli akufungue. Usiwe na roho ya kujibeba beba. Unapobarikiwa barikiwa na uzitumie kwa roho na kweli. Tusibadilishe baraka za Mungu kishetani. Tusizibadilishe na mawazo yetu. Neno la Mungu tuliendeshe vile alivyoliandika. Unapobarikiwa sema ni kwa nguvu zako, ni kwa neema tu Mungu amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amekumulika tochi ya kiroho. Akaona mwanangu hakuna budi, acha nimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazinzi si wale washarati. Sisi tuko wazinzi wakosa kuelewa neno la Mungu. Unapokataa Mungu, wewe umemchukua dunia ndio sasa rafiki. Wewe umekuwa mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya nguvu. Wewe roho yako ilikuwa wapi? Wewe ulikuwa kupenda penda. Wewe rafiki wa dunia hii. Wewe si maombi hakuna mahali yameenda. I'm sorry sana my dear and my friends. Uliza wewe. Maombi yamepita kikweli kweli, tumebarikiwa, tumeinuliwa. Roho ameshuka, amefanya kazi zake. Na zaidi uulize Wewe na nafsi yako. Wewe ni mpenda dunia? Kupenda penda warembo? Kupenda penda za watu? Kupenda penda vijana? Tamaa nyingi ama ni nini? Alafu jiulize ujaze mwenyewe. Kwa maana huwezi kuwa rafiki wa Mungu. Wewe ni rafiki wa dunia hii, adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno hilo si jeni simo, ninasoma kwa nini? Haleluya. Jiulize swali ndio hilo. Kama unajua wewe umeoa, kamata ndoa yako. Wacha kuwa na tamaa ambazo hazina maana. Utakuwa rafiki wa dunia bado uko rafiki wa Mungu. Unapokuja mahali hapa kuomba, sala zako hazisikiki. Hata kuna siku baba yetu alituhubiria akasema mnaweza kuona kanisa imejaa, lakini ikakuwa watu wana imani ni wangapi? Wawili peke yake, kwa sababu tumependa penda anasa za dunia, Mungu kando. Unasema nimeokoka, sifa mnacheza kweli. Unaona mtu ametoka jasho, lakini anasema nikitoka mahali hapa beach, desire zangu zala wenyewe naenda nalo beach. Wewe ni rafiki wa Mungu ama ni rafiki wa dunia? Kwa maana umekamata mambo ya dunia ukaacha Mungu kando. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, kamata Mungu. Tupige teke mambo ya dunia. Uweze kushinda ulimwengu wetu uko sahihi. Yesu asifiwe. Haleluya. Wasichana, wazee wa mama, rika zangu hapa, tusipende mambo ya dunia ikatukamata. Tupende Mungu hatukamate kuliko mambo ya dunia. Tushinde tuweze kuwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Tuendelee.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayetaka kuwa rafiki wa dunia anafanya nini?
Adui wa Mungu.
Huyo ni adui wa Mungu. Mwafikiri maandiko yanasema bure. Bible yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko hayasemi bure. Wewe unayemkataa Mungu na kukamata shetani. Unaacha Mungu anasema leo nimeokoka, kesho uko kwa waganga. Leo nimeokoka, wewe ni msengenyaji. Wewe umeokoka, kesho unakuja imani ya mwingine. Wewe maandiko hayasemi bure. Utaadhibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ukae ukijua leo. Maandiko hayasemi bure mpendwa. Wewe kamata Yesu kwa roho na kweli. Tuseme kweli, tuache uongo. Hata jana tulifundishwa hicho kitabu. Ha? Nasema kweli kabisa katika Kristo. Sisemi uongo. Kwa hivyo nakwambia maandiko hayasemi bure. Kamata Yesu na maandiko yako yaweze kubadilika mpendwa. Kwa maana unapokuwa rafiki wa dunia Mungu anakukataa. Na maandiko yake hayasemi uongo, kwa maana hilo neno ndio litakuhukumu katika siku ya mwisho. Rekebika mpendwa. Ni wakati wa kujiachia na kukamata Yesu. Ni wakati wa kuacha uongo, seme kweli. Ni wakati wa kuacha kwenda kwa matunguli ukamate Kristo. Ni wakati wa kuacha kiburi na kujiona ni mrembo sana kuliko wengine. Hata sisi tulikuwa warembo, lakini tulistyle tukasema acha ni ya dunia hiyo, kwenda huko. Acha nikamate Yesu, niseme kweli, niache uongo. Haleluya. Tulikuwa tunaingiza wazee box, tunakula pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunafanya asiyopendeza Mungu. Wanafikiri wakati huo ungenipita mstari wewe na kuingiza box dakika moja. Na unazitoa na nakamata njia naenda. Ukinipigia simu na kuuliza na huyo mwenye ongea naye mjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulijua hiyo hakuna maana. Tulijua kwamba hiyo yote ni bure. Tangu tumtambue Kristo nikajua Yesu ni Bwana na anaweza kunisaidia. Na kweli akanisaidia. Hakika mpendwa, maandiko yanasema kweli, hayasemi uongo. Tubadilike kwa Yesu kwa roho na kweli. Unaposema yes, sema yes. Na unaposema no, simama na no. Haleluya. Sio kitu ukijua unasema nakijua. Na ukijui hata ukiulizwa vizuri unaanza kusema nilikuwa na hujui. Tutembee katika wokovu wa kweli na kweli. Tuweze kuona Yesu akitupigania. Hata Yesu akishuka sasa atuokota akisema kweli mwanangu aliacha yote. Wale wanaona bado uko huko, wacha waseme uko huko. Lakini wewe unajua ulitoka. Katika uongo ulitoka. Kutapeli wanaume watu ulitoka. Kwa sababu neno linasema halisemi uongo, linasema kweli. Kwa nini nije kanisani na mimi nimsema uongo? Kwa nini nipende pende na mimi nimsema uongo? Na mimi nasema Yesu ni Bwana. Na sijawacha hizo roho. Heri utubu, ache hizo roho. Umkamate Yesu kwa ukweli. Akupiganie na akusongeze mbele kimaisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Yesu atakukamata akusongeze mbele na wewe mtaki. Haleluya. Nauliza swali. Wanaume, mwanamke Utamuoa? Utamuoa? Pia Yesu ako hivyo. Wewe kama unasema Yesu mpendi, unajipelekesha kwake. Hivi tumekuja Jumapili, tumejileta ndani ya kanisa, unasema Baba unaniona, nisaidie, na umpendi ndani ya nafsi. Atafuata wale wanayompenda na atawashukia, wale wanayompenda na atawahudumia, wale wanayompenda na atawafungua, wale wanayompenda na wale anajua hawa ni wangu. Na wewe shetani anakuambia haya njia zako hizo, tambanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Turekebike, neno la Mungu alisemi bure, linasema kweli kabisa. Kwa kila jambo unalotenda, neno la Mungu linakuona. Na Mungu ako juu mbinguni anatuona. Unapoingia anakuona, unapokaa anakuona, mapangoni anakuona, ukienda kwa waganga anakuona. Ndio maana neno lake linakwambia neno la Mungu alisemi bure. Wewe enda na mambo yako, lakini Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siwezi kuwa.
Amen. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu tutamani kiasi cha kuona wivu?
Haleluya. Maandiko hayasemi bure. Na hiyo Roho Mungu anayekaa ndani yetu anatutamani sana na ana wivu na sisi. Haleluya. Roho Mungu ana wivu na sisi. Tunapofanya mabaya tunamkasirisha Roho. Tunapotenda mema Roho Mungu anafurahia. Unapoacha roho mbaya, unapoacha mambo mabaya, Roho Mungu anakaa ndani yako, anazidi kukuinua ngao kingao kingao kila siku. Lakini unapotenda mabaya, Roho Mungu ana wivu, anaona uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule mwanamume amekuweka mpaka amekuvalisha pete ya engagement, alafu baadaye unamtupa teke, unaolewa na mwingine. Ule mwanamume atasikia aje? Atasikia vizuri? Na umemwaibisha ama hujamwaibisha? Na hivyo pia Kristo ako ndani yetu, ako hivyo. Amekupenda na amekuweka karibu na amekuita. Na umesema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na umesema mimi nimesalimika kwa Kristo. Nimewacha dhambi zote za dunia na Roho wa Mungu karibu ndani yangu. Baba, nimefunga kwani nataka uwepo wako uingie. Roho wa Mungu ameingia ndani yako na amefanya kikao na kituo ndani yako. Leo hii unamdhihaki Roho. Unasema hapana. Maisha yamekutoka, hapana. Mimi sina mume. Nyumba nimeshinda kulipa. Wacha sasa na mimi niende njia zangu. Tayari Roho wa Mungu umemtupa. Anaona wivu ya chazi hakuue, lakini hawezi kukuua. Anasema kwa nini mwanangu niliyempenda ananifanya hivi? Na mimi nilikuweka kituo ndani yake. Shida kidogo amemfanya amenitupa. Stamili kwa Yesu. Shida zako mlilie Mungu naye akutenda. Kwenda mbio. Kwa Yesu ni polepole, ndio kufunguliwa. Haraka haraka haina baraka mpendwa. Unapokaa ndani ya Yesu usipende vya haraka haraka. Vya haraka ni vya madevo. Vya haraka ni wale watu wasiojielewa, wasiojua nini. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Roho, Roho tutengeneze, Roho tufungue, Roho tubadilishe. Tuwe wana wema na wanaotenda mema ndani ya Kristo. Haleluya. Roho Mungu tusimkasirishe, kwa maana amefanya kituo ndani yetu. Kwa nini tumudhia kiroho? Tuseme sisi tumeokoka, Yesu ni Bwana, na matendo yetu yako upside down.
Amen. Wanyenyekevu.
Haleluya.
Amen.
Mungu huwapinga wale wanayejikuza. Haleluya.
Amen.
Yaani unapojikuza wewe, Mungu anakupinga, kwa maana anakuona wewe unaenda kimwili, huendi kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kihuduma tunaenda pole pole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote uliopewa na Mungu, nenda step by step.
Amen.
Wacha Mungu akukuze mwenyewe. Usiwe na haraka, usiwe na vita na wenzako. Kwani mwenzako ameinua kiroho, mwenzako anafanya huduma na hujafika mahali pale. Mpendwa, kaa pole pole, Mungu akukuze. Na unapojipelekesha mbio utashuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kihuduma, hata kinyumbani. Unapokaa katika maisha ya dunia hii, mahali Mungu amekuweka, enda polepole. Usitake kuruka kwenda juu, na wewe Mungu wako ufiki mahali pale. Mungu atakushusha mpaka kurudishe zero. Simama mahali uliko, Baba akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Hata kimasomo, usiende kwa waganga mtoto wako hapa akuwe na akili. Wacha ile akili aliyopewa na Mungu impelekeshe madarasa hadi darasa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwombee Mungu, Mungu amuinue. Mungu atamshusha. Alikuwa anapata namba 2 atarudi 0. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna haraka, kwa Mungu ni mwenda polepole, uweze kushinda vita. Na kwa Mungu kuna majaribio. Tunaweza kuona leo umeinuliwa uko juu na ukashushwa. Kwa maana umekosa kustahimili, umekosa kuwa na imani, umekosa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtiini Mungu. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hiyo kifungu.
Amen. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Haleluya.
Amen.
Tumtiini Mungu wapendwa. Katika maisha yako mtii Kristo. Hakuna muda shetani atakukimbia, shetani atakuwa karibu na wewe. Haleluya.
Amen.
Yesu atakuwa ndani yako amefanya kituo. Unapotembea malaika wamekuzunguka. Shetani hawezi kukukaribia. Kwa maana wewe ni mteule wa Mungu. Unapoingia mahali pote unamwita Baba. Unapotoka unamwambia Baba nitangulie. Ukiwa kazini unamwambia ndio mlinzi. Ukiwa nyumbani unamwambia Baba, ni wewe kwa kila jambo ni wewe. Hakuna shetani atapata nafasi ndani ya maisha yako. Hakuna siku shetani atainuka kwako. Kwa maana umempinga.
Amen.
Unapokuwa na magonjwa mwambie Baba unajua. Hali ya dunia inapita na mimi nakuhitaji nikuone hilo tumaini. Kwa nini akose kukusaidia? Hakuna siku shetani atakukaribia. Watakuwa salama maishani mwako. Hata kama vita vinainuka, lakini Baba anajua kwa nini imekucha. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kuogopa. Tusimame tukijua Mungu ni kimbilio. Unapomtii Yesu na unamkabidhi maisha yako, hata unapomkabidhi huduma yako na familia yako, hakuna shetani atakuhangaisha. Tunamwacha Kristo, tunampata shetani, maana tunahangaika. Tunamwacha Mungu, tunapata mambo ya ndio maana tunahangaika. Haleluya. Mawazo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jambo kabla halijakuja Mungu alijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi wamama tunaweza kukaa kwa manyumba, umeolewa, lakini hujui kama mwezi ujao utapokea mimba. Lakini Mungu alijua siku fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, usiku fulani, hata kama ni mchana fulani, mama fulani atapokea mimba na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Si mpaka tugoje, lakini Yesu anajua. Mtumainieni Kristo kwa kila jambo, kwa maana yeye anajua chochote kitatendeka ndani ya maisha yako. Wachana mambo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kusemezana kwa neno na kubondeka na kumuomba, naye anabaki akitenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye atawakaribia ninyi.
Haleluya.
Amen.
Tumkaribie Mungu na atatukaribia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako katika ibada ya leo, mkaribie Mungu. Katika ibada ya leo tuko nayo, katika maombi ya leo ya kufunga ibada, mkaribie Mungu na atakukaribia. Katika shida zako mkabidhi Kristo. Katika huduma yako mwambie Baba na kukabidhi wewe unajua. Naye siku ya leo atatenda jambo mpya ndani ya maisha yako. Kwa maana umemkaribia naye atakutendea. Haleluya. Ubarikiwe sana mama, Mungu akubariki sana. Haleluya. Yeye atakutendea huyo Mwokozi. Mungu wetu ni mwaminifu. Katika ile shida ulio nayo mkaribie Kristo. Magonjwa, shida aina gani? Wewe mkaribie Mungu siku ya leo. Katika ibada ya leo nakuomba mkaribie Kristo. Mwambie Baba, unajua haja ya moyo wangu. Nimekukaribia majira haya. Nimekuita Yesu, shuka. Baba atashuka na atakutendea jambo. Yaani utaona jambo la ajabu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijalishi ni kesho, ijalishi ni wiki, ijalishi ni mwezi huu ikifika mwisho. Ijalishi ama ni August inaanza. Wewe mwambie Baba, unajua ninangoja kutoka kwako. Kwa maana umesema nikukaribia na utanikaribia.
Amen.
Nami nimekukaribia na moyo wangu wote. Baba nitendee. Utapokea ndoa. Kama ni school fees, Baba ataleta mtu. Utajua, utaona tu mtu amekuja kutoka nowhere. Mama, una shida gani? Ni hiyo umemwita Mungu akukaribie, naye amekukaribia na amesikia kilio ni nini inayokusumbua. Hana budi, ametengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mawazo yetu tusiweke kwa shetani. Mawazo yetu tusiweke kwa wanadamu. Unapomkimbilia mwanadamu umefanya zero work. Lakini mkimbilie Mungu, mtegemee Mungu. Shida ni ya kazi, mwambie Baba unajua. Mimi nitakayelipanga na mimi ni mteule wako. Baba aliye mbinguni anabadilisha, anakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anabadilisha. Aliyekuwa tege anabadilika na kuwa kiumbe kipya. Aliyekuwa mgonjwa anabadilika na kuwa mzima. Kwa maana ameacha nafsi yake kwa Yesu, amwambia Baba nitendee. Usijali ni shida gani unayopitia, mkaribie Kristo siku ya leo. Ijalishi ni nini unayoona ndani ya maisha yako, mkaribie Mungu siku ya leo. Ijalishi ni nini uliyopitia ndani ya ndoa, kuna msukosuko, mwambie Baba nimekuita, kama ni yangu simama nami mume wangu Arudi ama mke wangu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umemwambia Baba, ni wewe unajua, si mwanadamu. Mwanadamu ana msaada, ni kukucheka na kukuanika kama mahindi juani. Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen. Itawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakaseni mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko wenye dhambi, tutakase mioyo yetu yenye sio mkubali Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya moyo mgumu. Mtumishi lazima unaambia bondeka mbele za Mungu. Roho ya Mungu anashuka ndio anakuja kukuhudumia. Roho yako umeiweka ni ngumu. Takasa moyo wako mpendwa, Yesu aweze kukufungua. Mahali hapa hata mtumishi hana.